Nakuomba sana, kaa mbali na maisha yangu. Nimeshamkosea sana mke wangu, nimeshafanya makosa makubwa sana kwake na amesamehe makosa mengi sana, lakini hili lililokuja limekuwa gumu sana yeye kunisamehe. Ndoa yangu ina dosari kubwa toka wewe umeingia kwenye maisha yangu. Kaa mbali naye, sikujui, hunijui, na unajua fika huu unaofanya ni mchezo ambao mimi sijui nani amekutuma. Naomba kaa mbali.
Nisikilize Butua, huu mchezo ambao tumeuanza inabidi uende hivyo hivyo, yaani vile vile ninavyotaka mimi. Ukijaribu kuenda tofauti tu siwezi kukubali. Sikia, yaani maumivu yako wewe, mimi ndo furaha yangu. Sijui unanielewa? Unavyoumia wewe, mimi nafurahi afu napata amani. Unataka kufanyaje? Sikiliza, utaenda hivyo hivyo ninavyotaka mimi. Kaa mbali na mwanamke wako. Kitendo cha wewe kurudisha mahusiano na Aisha, basi kwangu mimi itaendelea kuwa vita na sitotoka katika maisha yako.
Cheza mbali sana na jitu lenye pesa, mwenye pesa si mwenzako. Dizonga toto la ng'ombe. Cheza mbali sana na jitu lenye pesa, mwenye pesa si mwenzako. Anaweza kukufanya.
Yaani wenzio wanacheza na watu wenye pesa, wewe umeamua kucheza na mkeo. Nataka uniambie siku leo hii siku ya tatu hujarudi nyumbani, hujalala ndo unarudi sasa hivi. Nataka uniambie ulikuwa wapi?
Kwanza kwa heshima na taazima, mke wangu, niseme tu asante sana kwa swali zuri. Ujue bwana, ujue kwenye maisha haya tunaishi maisha magumu sana. Mimi bwana nilikuwa Kivule. Kivule nilipata lisaiti ligumu sijawahi kuona maishani mwangu. Nilikuwa napandisha tofali juu, yaani natoa chini napandisha kwenye gorofa juu. Alafu sasa libosi likasemaje? Amtoki hapa ndani ya siku 3 mpaka likazi liishe, unaona? Sasa tukawa tunalala pale pale, ila usiku tukawa tunaangalia kombe la dunia, nikashindwa kurudi. Sasa kama unavyojua mke wangu, kutoka Kalagwagila mpaka Kivule nauli ni 7,000. Sasa kwenye 7,000 inabaki 3,000. Kwa hiyo mimi nichakalike, nipandishe tofali juu nishushe chini, nipandishe juu nishushe chini, kwa faida ya 3,000. Nikasema mimi nalala huko Kivule.
Yaani wewe mimi unanifanya mtoto mdogo. Yaani wewe mimi ninakujua vizuri kuliko wewe unavyojijua. Yaani mimi ninakujua kiundani zaidi. Wewe nitakuniambia ulikuwa wapi kwa sababu wewe kazi hiyo hujaianza leo wala jana. Wewe hiyo kazi umeianza muda mrefu. Hata mimi unanioa hiyo kazi nimekukuta nayo. Mbona ulikuwa unafanya hata usiku manane unarudi? Kilichokufanya siku 3 hizi unalala huko huko nini? Au huyo bosi wako ajue kama wewe una mke? Unabidi urudi ukute majukumu yako. Unajua mimi ninakula nini ndani?
Nisikilize mke wangu, mimi sikutanii wala sifanyi mchezo na wewe, sawa? Mimi nilikuwa lijobu, unaona? Sasa lijobu ndo huko, yani lijobu huko tulibana kweli kweli. Sasa mimi nikashindwa kurudi, ndo kama ninavyokuambia. Na kitu ambacho labda ni kusurprise mke wangu. Hapa nimerudi mtamu, nina mahela. Yaani katika hizi siku utakula vizuri, utaishi vizuri. Ni siku hizi. Kwa hiyo Huyu ni kama shetani, tuache apite, maisha yaendelee.
Kiukweli nafsi yangu inanisuta sana kuwa miongoni mwa watu ambao wameitenganisha ile ndoa kati ya Butua na Aisha.
Mbona nakuwa sikusikii? Ongea kwa sauti.
Nimesema nafsi yangu imenisuta kutenganisha ile ndoa ya Butua na Aisha.
Huu ni mchezo wa kujipatia pesa. Mimi mwenyewe sasa hivi wamenitoa kwenye mchezo, nipo tu kivyangu.
Kwa mimi binafsi nimejitoa mwenyewe kwa sababu nilishindwa kuvumilia yale maumivu. Kila wakati nilikuwa namuona Butua akiwa anaumia na mimi nilikuwa naumia sana.
Bwana, huu ni mchezo wa kujipatia pesa. Mimi nimempeleka mke wa Butua pale kwa Deko, akanipa pesa. Kwa hiyo sasa hivi najipigia pesa tu mdogo mdogo mimi mwenyewe.
Nakushauri acha, ni mbaya sana kuharibu ndoa ya mtu. Mimi binafsi sina mimba, ila najua Butua na mke wake wanajua mimi na mimba. Yaani ni kitu ambacho kinanitafuna mno.
Mimba? Kwa hiyo wewe una mimba?
Sina mimba.
Ah, tafuta. Huu mchezo wa pesa. Pesa.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Mimi najua hapa naongea na mtu mwenye akili timamu, kumbe ni bogus.
Sasa unaenda wapi? Watu hawataki kuingia kwenye mchezo. Mimi nataka niwe kwenye mchezo.
Mjukuu wangu huyo kwenye moja na mbili. Hayo nikienda wapi asubuhi asubuhi? Yaani babu yako nakuja huko. Nikitaka nikukute nyumbani pale nisalimie babu yako. Tukae tupige story, nikwambie mambo ya zamani, vita vya maji maji, nikwambie ili kawaje Kagera pale tulivyokashika mitutu. Kwenda kunitoa Idi Amin, wewe nitakuzurura tena.
Hivi ni mara ngapi nakwambia usiniite mimi mjukuu wako? Nakukataza kila siku, kaa mbali na bibi yangu, lakini wewe hutaki kunielewa. Nitakukuta jambo mzee. Alafu ukiangalia mimi na wewe tunalingana vimo. Masio kuniita mimi mjukuu wako, ukome.
Acha kukataa ukweli. Yaani ukweli siku zote unakaga wazi kwenye uongo. Ukweli unakuwa mweupe, uongo unakuwa mweusi. Mimi ndo babu yako. Yaani kataa kubali, lakini huo ndo ukweli. Inabidi usadiki ukweli huo. Alafu unavyokasema eti mimi na wewe tumelingana kimo, kweli kimo tumelingana. Lakini busara, umri, na kuwa mtu na kuwa na mahusiano na bibi yako, nimekuzidi hapo, nimekuacha mbali kweli. Kwa hiyo inabidi mimi uniite babu kama nilivyokuambia.
Najua kunielewa leo ni ngumu, ila kaa ukijua kuna tofauti kati ya leo na kesho.
Huku nikienda wapi? Kwa sababu mimi nikifika nyumbani pale siwezi kujipikia mwenyewe, wala siwezi kumwambia mama mtu anipikie chakula kati wewe upo. Kwa hiyo unavyokaenda huko, mimi nitaenda kushinda njaa nyumbani pale, na mimi ndo nguo kwenda pale. Najua mama mtu wangu yupo, nitamkuta tu. Sasa wewe inabidi kama vipi tugeuze wote tuna nyumbani wakanipikia ugali, alafu ndo uondoke. Nenda uone songa ugali na kusimulia kuhusu Idi Amin nilipokawa jeuri.
Oh. Wewe endelea kupanda na kuhakikishia utakuja kuteleza vibaya sana na kuanguka.
Shida yako wivu. Yaani una wivu kwa sababu wewe mwenyewe nikitaka pale pale, lakini mimi nimekupika. Inabidi umheshimu mtu ambaye yupo sehemu wewe unayoitaka. Hata sikiliza, huko ukienda nilete kidali basi cha 2000. Njoo chukua 2000 nilete kidali. Amenuna.
Natamani sana ushauri wenu. Seriously, I need your help.
Butua, empunguza jazba. Umchezo hauhitaji hasira, unahitaji utumie akili kuliko hivyo paniki. Yaani naomba nikushauri kitu kwenye ndoa yako. Yaani mimi nakushauri tu, Kiduchu ni mwanamke sahihi kwako, lakini Aisha si mwanamke sahihi katika maisha yako.
Abi, tafadhali bwana, mimi na wewe hatupo kwenye ndoa. Unawezaje kumshauri Butua kwenye ndoa ili hali sisi hatuna ndoa?
Dr. Willy, najua ninachokifanya. Calm down. Usichokijua Butua, mimi najua vingi sana kuhusiana na Aisha, ila nimeamua nikae kimya tu. Nikisema niongee hapa nitazua mambo mengi sana makubwa.
Abi, tafadhali, unazungumza nini? Watch your mouth please.
Kitu ambacho hukijua, Aisha na mwanaume mwingine, tena ni wasiri sana.
Abi, unaharibu.
Wewe Tulia nimwambie rafiki yangu ukweli. Haiwezekani akawa anachitiwa afu mimi nikakaa kimya. Inaniuma. Inaniuma. Butua, mimi nakushauri baki na Kiduchu. Kiduchu ni mwanamke wa ndoto zako.
Nikijua unanifanyia mchezo mimi ndio utanijua mimi Mmakonde halisi au Mmakonde feki feki. Nitakufanya kitu ambacho huamini. Maana naona wewe sasa hivi unaota mapembe. Wewe ulikuwa hivyo kipindi cha mwanzo. Au hiyo kazi gani?
Aha. Ndio maana Waswahili wanasema ukicheka na nyani utavua mabua. Sasa wewe mjinga, nishakuona unanipanda kichwani. Yaani wewe unanipanda kwenye lihedi, si ndio? Mimi nakwambia nilikuwa job. Wewe unanipandishia sauti. Ulivyoanza ulianza mdogo mdogo, sauti yako ilikuwa 30.
Kama habari yenyewe ndio hiyo, bora nikufueni tukae ndani humu tusologe uji, tunakunywa kila siku. Tutakaa humu ndani tunakunywa uji mpaka tukome. Siku riziki ya mtu ipotee. Tukiokota 100 200 au buku 2000 tutanunua unga tunakula ugali. Maana wewe unanipanda mimi kichwani. Ama la sivyo, tutoke hapa asubuhi tunaongozana mpaka huko Kivule. Kama wewe unabeba tofali mbili, mimi nabeba tofali moja, kwenye idadi inaongezeka.
Sasa wewe unafikiri mimi nisipokesha kivule, nani analipa kodi hapa? Alafu sasa hapa si nilikuacha na limdogo lako mjisampe sampe kwenye ligodoro hili eh? Lakini kitu ambacho sasa nataka nikusanue na kuibia siri mke wangu. Mdogo wako kaingia kwenye dimbwi la mapenzi. Kitakachomkuta mwanakwenda yule, mtarudi kwenu huko wapi, Mtwara sijui Lindi huko na kilo 3 zake.
Wewe mimi hapa sizungumzii mapenzi ya Chadi sijui na nani mwanamke. Mimi hapa ninachoka hapa na kuzungumza na wewe ni ndoa yetu. Yaani mimi sizungumzii mapenzi ya wengine, nazungumzia ndoa yetu. Wewe yaani unavyofanya hivyo nikijua wewe, nikijua.
Yaani nilale njaa kisa wewe mjinga. Na lile dogo lako linalokula kama naniliu kiwa vijeshi. Sasa nisikilize, mimi ndo mwanaume natoa sasa amri. Funga bakuli lako, sitaki nikusikia tena mjinga. Yaani mimi nilale njaa kisa ujinga wako. Wewe Makonde mjinga, nitakupiga vichwa vingi sana muda huu, sawa wewe? Mwanzo na mwisho. Mjinga wewe. Yaani mtu unakaa tu unapaniki kabisa eh, wanaijua makazi. Mimi mzee wa kazi. Kwa hiyo lazima niende kwenye kazi. Na katika kipindi kigumu ni hiki kupata kazi. Alafu nataka nisifanye kazi. Mjinga wewe.
Habi, kiukweli reality mimi siko sawa. Kuna vitu vingi sana viko sawa. Right now sipo na mke wangu. Anadai talaka, lakini mimi siwezi kuitoa talaka because I still need her. Nimechanganyikiwa sana.
Kwanza nikupe pole sana rafiki yangu. Na pili, sasa kwa sasa hivi unakaa wapi? Unaishije? Basi kama vipi njoo hapa nyumbani tuishi pamoja. Sitokubali kuona rafiki yangu na tangatanga ingali mimi rafiki yako wa karibu nipo.
I'm good. Kila kitu kiko sawa kwa upande wangu. Ila kitu ambacho kinachonichanganya ni huyu mwanamke ambaye alikuja kwenye maisha yangu na kuharibu kabisa. Unajua Aisha alinisamehe kila kitu. Aisha alianza kusahau kila kitu, kila kosa ambalo mimi nimemfanyia. Lakini by the time anasahau kosa, linakuja kosa lingine ambalo sijalifanya mimi. Kuna mwanamke alikuja nyumbani ghafla tu na kujitambulisha kwamba yeye ni mwanamke wangu. Mbaya zaidi, aliponiona akanikumbatia.
Baby, niko ndani.
Hot Kiss. Busu la moto.